is not a religion.
Siyo dini.
Christianity is not a set of rules and laws to follow.
Ukristo Siyo mkusanyiko wa sheria au kanuni fulani,
It's not a religion.
wala siyo dini,
It's not a certain tradition.
wala siyo aina fulani ya tamaduni,
It is a relationship with God,
bali ni uhusiano kamili na Mungu
which enables a man, a normal man, a normal woman, to live a supernatural life.
unaomsaidia mwanadamu, mtu wa kawaida, mwanamke wa kawaida aweze kuwa mtu ambaye sio wa kawaida,
To live a supernatural life.
kuishi maisha yasiyo ya kawaida,
A life full of miracles.
maisha yaliyojaa miujiza.
Christianity is nothing without miracles.
Ukristo si chochote bila miujiza.
The life of a Christian is characterized by the miraculous.
Maisha ya Mkristo yanatambuliwa na ile miujiza inayofuatana nayo.
The life of a believer is not ordinary, is extraordinary.
Maisha ya muamini siyo maisha ya kawaida, ni maisha yasiyo ya kawaida.
The life of a believer is not natural, is supernatural.
Maisha ya muamini siyo maisha ya asili, ni maisha ambayo yako juu ya asili.
The life of a believer is not common,
Maisha ya mwamini siyo ya kawaida kawaida, bali ni maisha ya kipekee.
is uncommon. We see in the Bible Jesus walking on the sea.
Tunaona kwenye Biblia Yesu akitembea juu ya bahari.
And from the book of Job chapter 9 verse 8, it's only God who can tread upon the waters of the sea.
Ayubu 9 mstari wa 8, ni Mungu peke yake anaweza kutembea miguu katika maji.
It's only God who can tread upon the waves of the sea.
Ni Mungu peke yake anayeweza kutembea katika mawimbi ya maji.
It is only God who can walk, who can tread upon the waters of the sea.
Ni yeye Mungu peke yake anayeweza, anaweza kukanyaga mawimbi ya bahari.
It's only God.
Ni yeye Mungu peke yake.
But we see when Jesus was walking, he caused Peter to walk on the sea as well.
Lakini tunaona Yesu alipokuwa pia akitembea, alisababisha na Peter pia atembee juu ya maji.
Peter walked on the sea.
Petro pia akatembea juu ya maji.
Peter walked on the waves of the sea.
Petro alitembea katika mawimbi ya bahari
Just as Jesus did, so Peter did.
kama Yesu alivyofanya, Petro pia alifanya.
Therefore, we can understand Jesus wanted Peter, not only Peter, even his disciples, not only his disciples, the whole company of his believers, to be like him.
Hapo hapo twaweza kuelewa Yesu alimtaka Petro, sio tu Petro, bali hata wanafunzi wengine, sio tu wanafunzi wale, bali watu wote waliomwamini wafanane na yeye Yesu.
For we are called to be conformed, to be conformed, to be like him,
Maana tumeitwa kubadilishwa, kubadilishwa, kufananishwa na yeye, kuwa kama Yesu.
to be like Jesus. So as he was doing, we can do.
Kama alivyokuwa anatenda, twaweza kutenda pia.
We can work miracles as he worked miracles.
Twaweza kutenda miujiza kama alivyotenda miujiza.
And the miracles won't be a special entity in our life.
Na haitakuwa kitu cha ajabu katika maisha yetu miujiza.
Will it be a day-to-day type of life?
Itakuwa chini maisha yetu ya kawaida kuwa na miujiza hivyo, kwa sababu ukombozi
Because redemption is not natural thing.
sio kitu cha asili,
It's something supernatural.
bali ni kitu ambacho kipo juu ya asili, ni kitu cha kiungu.
It is divine. We are called to partake of a divine nature of God.
Tumeitwa kushiriki katika ule wa asili ya kiungu.
We are called to partake of the divine nature of God.
Tumeitwa kushiriki asili ya uungu wa Mungu.
We must be like God.
Ni lazima tuwe kama Mungu, wanadamu,
Human beings, but partaking of the nature of God.
ila wanaoshiriki ile asili ya uungu wa Mungu.
We can be, and we have to be like he is in heaven.
Tunaweza kuwa na ni lazima tuwe kama yeye alivyo kule mbinguni.
God is not common.
Mungu sio wa kawaida.
So even any believer
Kwa hiyo hata mwamini yoyote
is called to supersede
ameitwa kupita
the life of the normal people.
maisha ya watu wa kawaida.
He is called to experience,
Ameitwa kupitia, kuishi
to live An uncommon life.
Maisha ambayo siyo ya kawaida.
Peter walked on the sea.
Petro alitembea juu ya bahari.
And we know from the book of Job, it is only God who can do that.
Kitabu cha Ayubu kinasema kwamba ni Mungu mwenyewe anaweza kutembea juu ya bahari.
It's only God can do that.
Ni Mungu peke yake anayeweza kutembea hivyo.
It's only God who can walk on the sea.
Ni Mungu anaweza kutembea juu ya bahari.
But Peter, you are called to walk on the sea as well.
Petro, umeitwa utembee juu ya bahari vile vile,
Just as Jesus is.
kama Yesu alivyo.
The condition is to see.
Sharti ni
Is to see Jesus on the waters.
sharti ni kuona, ni kumwona Yesu juu ya bahari,
Is to look unto him.
Ni kumwangalia tu yeye.
Don't look at the waves.
Usiangalie mawimbi,
Don't look at the winds.
Usiuangalie upepo,
Don't look at your fellow believers.
Usiangalie waamini wenzako, bali muangalie Yesu peke yake.
Just look unto Jesus. You'll be conformed into his image.
Utafananishwa na mfano wake, Utashiriki utukufu wake, Utashiriki.
You will partake of his glory. You will partake of his power.